Naam, habari gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Karibu tena leo ndani ya Data Halisi ambapo siku ya leo tunakwenda kuchambua mikoa 10 ambayo imeathirika zaidi na machafuko yaliyojitokeza nchini Tanzania kuanzia tarehe 29 Oktoba hadi tarehe 3 Novemba mwaka huu 2025. Athari hizi zinazingatia vitu vitatu zaidi ambavyo ni vifo, miundombinu, lakini pia athari za kiuchumi zilizojitokeza, na tutapanga listi hii kuanzia chini kwenda juu kwa kuzingatia ukubwa na idadi pia. Basi usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Mimi ni Balama Tanzania. Mkoa nambari 10 ni mkoa wa Dodoma ambapo vifo vichache viliripotiwa hasa majeruhi kutokana na maandamano ya wanafunzi na vijana karibu na majengo ya serikali. Lakini pia miundombinu, hakuna uharibifu mkubwa ulioandikwa, usalama ulidhibitiwa mapema sana. Lakini pia kwa upande wa uchumi, usumbufu mdogo kwa ofisi za serikali, biashara zilifungwa kwa muda wa siku moja. Mkoa nambari 9 ni mkoa wa Mbeya. Kwa upande wa vifo, ripoti za watu wawili mpaka watatu kupoteza maisha katika vurugu za mtaani. Lakini pia kwa upande wa miundombinu, barabara za mjini Tukuyu, Soweto, Mbeya mjini zilifungwa kwa muda. Kwa upande wa uchumi, biashara za sokoni na usafirishaji kwenda Malawi zilisimama kwa siku kadhaa. Mkoa nambari 8 ni mkoa wa Morogoro. Vifo, watu wachache waliuawa na kujeruhiwa katika tukio la polisi kutumia mabomu ya machozi. Kwa upande wa miundombinu, uharibifu mdogo wa maduka na vibanda karibu na Msamvu. Lakini kwa upande wa uchumi, shughuli za usafirishaji kwenda Dar zilichelewa, lakini hali ilirejea haraka sana. Mkoa nambari 7 ni mkoa wa Tanga ambapo vifo vya mtu mmoja hadi wawili vimeripotiwa. Kwa upande wa miundombinu, ghasia ndogo katika eneo la Bombo, maduka machache kuvunjwa. Lakini pia kwa upande wa uchumi, bandari ya Tanga ilipunguza shughuli kwa muda mfupi, hasara ndogo kwa wafanyabiashara. Mkoa nambari 6 ni mkoa wa Shinyanga ambapo vifo, ripoti zinazothibitisha vifo watu wawili mpaka wanne, wengi walijeruhiwa. Kwa upande wa miundombinu, vituo vya polisi na magari machache ya umma yaliharibiwa. Kwa upande wa uchumi, uharibifu wa mali uliathiri minada na biashara za ndani. Mkoa nambari 5 ulioathirika ni mkoa wa Arusha ambapo vifo kadhaa waliuawa na kujeruhiwa katika mitaa ya mjini. Lakini pia miundombinu, uharibifu wa magari ya umma, maduka na sehemu za kitalii karibu na soko kuu. Kwa upande wa uchumi, utalii ulipungua, hoteli na vivutio vilifungwa kwa siku kadhaa. Mkoa nambari 4 ni mkoa wa Mwanza. Vifo, ripoti nyingi, baadhi zikidai hadi watu 200 ingawa si rasmi. Na kwa upande wa uchumi, uharibifu wa majengo ya umma na vituo vya huduma. Kwa upande wa uchumi, shughuli za soko la samaki, bandari ya Ziwa Victoria na usafiri wa maji zilisimama. Mkoa nambari 3 Namanga huko Arusha, huo ni mpaka ambao uliathiriwa zaidi. Kwa upande wa vifo hakuna idadi kamili, lakini ghasia ziliripotiwa. Miundombinu, barabara na vituo vya mizigo viliharibiwa. Lakini pia kwa upande wa uchumi, athari kubwa, biashara ya mpakani na usafirishaji wa malori ulisimama kabisa kwa siku kadhaa. Mkoa nambari 2 ni mkoa wa Dar es Salaam. Vifo, ripoti za vifo nyingi zaidi nchini. Upinzani unadai makundi ya watu, ingawa idadi rasmi ni ndogo sana. Upande wa miundombinu, uharibifu mkubwa wa mabasi, vituo vya mafuta, maduka na baadhi ya vituo vya kupigia kura. Lakini kwa upande wa uchumi, shughuli za bandari, usafirishaji na masoko zilisimama. Hasara kubwa kwa wafanyabiashara za ndani na za kimataifa pia. Mkoa namba 1 ni mkoa wa Mwanza na Dar es Salaam. Hii ni mikoa miwili ambao kwenye upande wa nambari ya kwanza basi imeungana Mwanza pamoja na Dar es Salaam. Pamoja na athari za jumla zilikuwa ni kubwa, zimekuwa kitovu cha vifo, uharibifu na athari za kiuchumi. Dar kituo cha taifa cha biashara, hivyo uharibifu wake una athari za kitaifa. Lakini pia Mwanza, eneo lenye msongamano mkubwa wa watu na shughuli za ziwa, athari zilienea hadi mikoa ya jirani. Hiyo ndio takwimu statistics ya mikoa 10 zaidi ambayo iliathirika na maandamano au machafuko ya amani yaliyojitokeza mnamo tarehe 29 Oktoba mpaka tarehe 3 mwezi Novemba mwaka huu 2025. Kwa takwimu hizo ambazo umezisikia, je, Unadhani takwimu hizi ni sahihi kulingana na taarifa au vyanzo mbalimbali vilivyokupatia taarifa wewe kupitia njia mbalimbali? Unadhani ni sawa au si sawa? Ili kutoa majibu yako, basi usisahau kucomment po, na baada ya kucomment usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Hii ni Mega Media Tanzania, your perfect choice. Mimi ni Balama Tanzania.